Bwana, tamthilia imezidi kuwa kali zaidi na utamu umezidi kuwa mtamu zaidi kutokana na matukio yaliyoweza kupangiliwa humu ndani, au sio bana? Bwana, matukio yamezidi kupangiliwa humu ndani na tamthilia inazidi kuwa bana yenye mvuto zaidi, huku visa na matukio ambavyo vimezidi kupangiliwa. Of course kwamba humu ndani bana mapenzi yameweza kuenea kweli kweli, watu wanaumizwa na mapenzi kwenye tamthilia Jua Kali. Bwana, acha acha kabisa. Leo tunaye Ana. Of course Ana bana aliondoka juzi, mara ya mwisho aliondoka akienda kwenye bana Dina ambayo alialikwa na Davis kwa ajili ya kwenda kutambulishwa pamoja na Regina lakini pia na Enzo. So issue ile haikuweza kukamilika. So wakati ambao Ana anarudi nyumbani, Davis anamfungulia mlango nini, akamuuliza mbona kama ulivyoondoka asubuhi na unavyorudi ni tofauti mama, ukuondoka hivi. Lakini Ana alikuwa mtu mwenye mahaba sana, mwenye mapenzi ya kiasi chake. Davis akaona kama huyu mbona kama anataka kufuta makosa yake ambayo aliyafanya huko alikotoka, hapo anajifanya anajibebisha. So Davis akawa mkali sana. Hatua ilipofika bana, mambo akawa tofauti, walipishana lugha kidogo. So Davis inabidi amnyoshe kidogo, maana baada ya Ana sasa kujibu majibu ambayo hayaeleweki, au sio bana. Sasa mara ya mwisho kwa siku ya jana tuliishia hapa. Ana alikuwa analalamika sana, anasema mimi mbona nilijiandaa hivi na hivi kwa ajili ya mume wangu, si unajua nilijiandaa kila kitu kwa ajili nimfurahishe mume wangu nikifika nyumbani. Yaani kuna moments fulani Ana ambazo kama ameshaziandaa kabisa, lakini bwana yeye kwa mume wake alikuwa hakuweza kuwa tayari kuweza kuzipokea zile moments. So Diba kuwa tayari. Sasa jana kana analalamika, mimi bwana jana juzi nilikuja hivi na hivi, nikawa nimejiandaa, lakini kila kitu ninachonifanyia, ninachofanya mimi hautaki kunisikiliza, hautaki kunielewa, hautaki kunifanyia hivi na hivi, jambo ambalo bwana Diba akawa ameshikwa na hisia sana kwa uchungu, akawa mtu mwenye huruma sana. Sasa tamthilia yetu ya jana bwana iliishia hapa. Leo usiku mimi nakuwa wa kwanza kukupatia na mimi nitakuwa wa kwanza kuangalia ili nikusimulie na wewe utamu wa Jua Kali leo usiku. Ana akamwambia bwana Diba, hakuna kitu ambacho hautaki kuongea kitu chochote saa usiku huu. Tunachotakiwa ni kumtafuta Diba Junior usiku huu. So swali limekuwa likibakia kwa mashabiki, hivi kweli Diba no Ana ameamua kurudi kweli kwa Diba au mapenzi ya uongo uongo ili mradi kumzuga tu? Kwa sababu tumeweza kuona visa na matukio ambavyo vimezidi kuendelea hapa katikati. Msanuaji Chris Junior, usisahau kusubscribe, pia usisahau kutukutana saa 3 kuweza kufahamu nini ambacho kimeweza kuendelea ndani ya tamthilia yako pendwa kabisa ya Jua Kali.